Somo la jiografia unaweza ukalifafanua kwa maana tofauti tofauti, lakini kwa leo tutaangazia juu ya mazingira ya uso wa dunia. Wanafunzi wa shule za msingi kwa sekondari na hata elimu ya juu husoma somo hili. Kutana na wanafunzi wa darasa la 5 kutoka shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus ambao wamepewa fursa ya kwenda kujifunza kwa vitendo athari za mlipuko wa volkano. Akitoa utambulisho mfupi wa safari hii, administrator wa shule hii Madam Ngonyani anasema.
Hapa ni St. Marys Mbeya. Kuna wanafunzi wa darasa la 5 ambao wanaenda safari kutembelea sehemu ya kijiografia inayoitwa Nanyara ambayo iko mkoa wa Songwe. Hiyo sehemu ina mapango na ina sehemu ambayo ina maji moto ambayo yanatoka ardhini yanachemka, kiasi kwamba unaweza ukaweka yai likaiva, unaweza ukafunga kiazi, muhogo ukaweka pale na unaiva. Kwa hiyo watoto wanaenda kwa ajili ya study tour. Ni mmoja vivutio vya kitalii Tanzania, na kwa hiyo watoto wetu pia wanaenda kutalii, pia ni kwenda kujifunza somo la jiografia.
Kwa jina naitwa Sharon Alex, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya St. Mary's International Secondary School iliyopo Mbeya Campus. Leo tumepata bahati ya kufanya ziara ya kimasomo kutoka shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus. Tulianza safari yetu kuelekea Itungi Port, bandari nzuri sana iliyopo mkoa wa Mbeya, na baadaye tulipata nafasi ya kuelekea Kiwira Port, bandari nyingine pia iliyopo katika mkoa wa Mbeya. Tulianza safari yetu asubuhi na mapema, huku madereva na walimu wakihakikisha usalama. Tulipokuwa njiani, tuliona vitu mbalimbali na sehemu mbalimbali kama vile soko la Manjewa, stendi ya Kabwe, stendi ya Uyole. Tuliona mazao mbalimbali ambavyo vilifanya kuona safari yetu iendelee kuwa tamu zaidi. Pia tuliona vituko mbalimbali ambavyo vilituburudisha na tukaendelea.
Naitwa Mwalimu Ngonyani, ni afisa tawala wa shule za St. Mary's Campus ya Mbeya. Leo tarehe 1 mwezi wa 6, shule imeandaa chakula kwa ajili ya watoto wa Kiislamu ambao wamefunga, lakini tumeamua wale na wale ambao hawajafunga kwa sababu wengine ni wadogo lakini Waislamu. Tumeona tuandalie chakula kwa ajili ya futari. Kwa hiyo muda huu niko nao kuwasimamia kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chakula na akashiba vizuri.
Okay.
Labda imekuwaje, labda wengi wanajua St. Mary's ni kwa ajili ya Wakristo peke yao. Hii imekuwaje?
Jina St. Mary's ni jina tu, lakini hapa hatuna ubaguzi wa dini. Tuna watoto wa dini zote. Kwa mfano Waislamu kila Ijumaa tunawapeleka msikitini, na ndio maana shule yetu iko vizuri sana kinidhamu, kwa sababu kila mtoto anapata maadili ya kutoka kwenye dini ya wazazi wake.
Shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus imewapeleka wanafunzi wa darasa la saba Ngonga Beach kwa ajili ya mapumziko ili kujiandaa na mitihani yao ya mwisho wa darasa la saba.
Siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 8 darasa la 7 wa mwaka 2019 shule ya St. Mary's Mbeya Campus wanaenda Ngonga Beach kwa ajili ya kurefresh mind, ili watakaporudi wataagwa rasmi tarehe 17 mwezi huu wa 8 mwaka 2019, wakati wanajiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho kwa elimu ya msingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kutufikisha siku ya leo, na tunamshukuru mama yetu mpendwa Mama Gertrude Rwakatare kwa sapoti zake zote ambazo anatupatia.
St. Mary's is always the best. Remember the old song? It doesn't matter what the other people say. St. Mary's School is a number one. Oh, number one. Oh, number one. Oh, number one. St. Mary's is still number one. Hallelujah.
You're welcome.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are, we are.
We are in the advertisement of Kimondo. We are about 12 kilometers away from the Kimondo, which is called an asteroid in English. So we are about to go there and look and study on how it came to and where is it from. I welcome my friend to classify more.
As you can see, we are here at this advertisement. We are almost there to the Kimondo to visit it. We are so excited to reach there, and we thank everyone who arranged this tour. Thank you.
We went to swim.
Let's go swimming, it's so much fun to play in the water with everyone. Let's go swimming, it's really fun to do. It's true. We can swim on our backs
Ni mahafali ya darasa la saba katika shule ya Mtakatifu Maria inayojulikana kama St. Mary International School Mbeya Campus mwaka 2018.
Nachosema tu kwamba wazazi waendelee kutusapoti, watuunge mkono. Mimi nawakaribisha wazazi wote wenye watoto kuanzia baby class wa miaka 4, wanakuja kuanza au miaka 3. Akifika miaka 5.5 6, mtoto anaanza darasa la kwanza. Yule mtoto ambaye anaanza mapema hapa kuanzia awali msingi, huwa wanafanya vizuri sana.